Toleo wanalosema wao la 2019, katiba ambayo kwa sasa ilipitishwa na mkutano mkuu, ikatakiwa irudi ikachapishwe, ipitiwe kupitia kamati tendaji na baadaye irudi tena ipitishwe ni baraza kuu kuona kwamba walioyapitisha kwenye mkutano mkuu ni sahihi. Lakini kutokana na kitendo hichi, kwanza huu ni mwaka wa pili sasa katiba hii haijachapishwa tokea chama kina fedha mpaka leo hakina fedha. Kwa tunaposimama kuhoji kitu hichi, tunaonekana kwamba ni wasaliti ndani ya chama hichi kwa kuhoji jambo la msingi sana ambalo linaweza likaleta taharuki ndani ya chama chetu, na ndio roho, yani katiba ya chama. Kwa hiyo hata juzi tulipokwenda katika kikao cha kamati tendaji, mimi na Mheshimiwa Mnyaa tulimwambia mwenyekiti, katiba yaonekana kuwa na mapungufu mengi, ishatiwa mkono, kazi waliofanya wajumbe wa mkutano mkuu taifa, baraza mkutano mkuu taifa yaonekana imeshatekwa nyara. Kwa hiyo tukae tena kufanya marekebisho kabla ya uchapishaji. Akalazimisha kwa nguvu kwenye kamati tendaji, jambo ambalo ni kinyume na katiba, wakati yeye sio mjumbe halali wa kamati tendaji. Kutokana na ukiukaji wake wa katiba, anachokifanya yeye ni kuteka nyara mawazo na fikra za wajumbe wa kamati tendaji wasimamie yale matakwa anayotaka yeye. Huu ni uvunjaji mkubwa wa katiba.
Kiongozi bora ni yule mwadilifu anayefuata amri na sheria za uongozi za dini yake. Kwa hiyo kwanza nimwambie asisahau kwamba mabadiliko ni kitu cha lazima, na lazima tuwe na mabadiliko. Kama kasahau, nimkumbushe kidogo ilipokuwa kafikia Alhaji, kuna aya inasema watilka al-ayami nudawiluha baina nnas. Mabadiliko kwa waja ni jambo la lazima. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mimi naitwa Kifaa Mohamed Bakari. Kwa sasa ni mwenyekiti wa wanawake kwa Tanzania, lakini ni mjumbe wa Baraza Kuu niliyefukuzwa tarehe 6 ya juzi. Nipende kuambia tu Mheshimiwa Mwenyekiti, niliukataa uwenyekiti huu kwenye presi na vyombo vya habari kwamba mimi siwezi kuwa mwenyekiti, na nilifanya hivi siku niliyomsikia akimlazimisha Mama Samia lazima aitishe katiba mpya. Nikarudi nikajiuliza, hivyo huyu ana akili? Anamdai mtu amfundishe mwanawe adabu wakati wake hana. Ndani ya chama chetu yeye mwenyewe ndiye mvunjaji mkubwa wa katiba. Huwezi kumwambia rais wa Tanzania aeke katiba mpya wakati wewe ndio mvunjaji namba moja wa katiba. Na ndio maana nikajijua nikamkumbusha kwamba hata mimi si halali kuwa mwenyekiti. Na sikumkumbusha kichwa mchungwa, waheshimiwa, nilimkumbusha kwa wajibu wa katiba hii inaposema. Waheshimiwa, katiba hii ukurasa wa 92 kifungu cha 103 kifungu 2 mabano A. Inasemaje katiba? Inasema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Taifa atakayekuwa kiongozi mkuu na msemaji mkuu wa jumuiya ambaye atachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa jumuiya hiyo. Yeye, mimi sikufanyiwa mkutano mkuu na katiba hii haijampa mamlaka ya kumteua mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa wazee wala wa vijana. Vipi nikawe halali na niendelee kuvunja katiba? Nilipomwambia akaja juu, ndio chanzo cha kunifukuza. Nikamwambia ishara, nilimwambia hivi kwenye baraza, nifukuze, sitakuwa mateka kwako, nitaendelea kusimamia katiba na nitakwambia pahali popote unavunja katiba. Huwezi kutuendesha unavyotaka, hata hizo dini. Tukija sisi Waislamu tuna katiba yetu ambayo ni msahafu. Namwambia ukiivunja hii basi tayari umevunja dini. Kwa hivyo na katika taasisi yoyote, hata zile NGOs zinakuwa na katiba. Kwa nini mwenyekiti hutaki kupata katiba?
Kujaza nafasi hiyo, na kwa vyovyote vile kukaimu huko hakutozidi vipindi viwili vya miezi 6 kwa kila kipindi, bila ya nafasi hiyo kujazwa kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Mie nina miaka 3 naambiwa nikaimu. Nilipomwambia mwenyekiti, unanikaimisha miaka 3 iweje? Siwezi, bado unaendelea kuvunja katiba, sitakufuata. Lakini nikumbusheni waheshimiwa, wakati wa mzozo wa marehemu Maalim Seif, Mungu amsamehe makosa yake, ishatokezea mpasuko, mheshimiwa alinitafuta kwa ajili ya kuliendeleza. Nilimuuliza maswala yangu mawili tu: unanipeleka kwenye chama cha siasa ukanidhalilishe, au tuna malengo gani? Akanambia chama cha hichi ni chama cha Wazanzibari. Bendera ya mwanzo ilipachikwa kwa damu.